Na dawa ya moto ni moto, na majaribu yanachoma kama moto. Lazima utumie moto ili kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu Roho Mtakatifu ni moto, tena sio moto tu, ni moto lao. Kwa lazima tumpe Mungu nafasi ya kwanza. Shangwe! Lazima tumpe Mungu nafasi ya kwanza. Lazima tumuone Mungu kwamba hili analiweza, yeye anaweza yote, yeye anastahili. Tusimuone Mungu kwamba ni wa ziada. Tumpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye masomo yetu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye kazi, kwenye kila kitu chetu. Yeye Mungu awe wa kwanza. Mpe nafasi kwenye maisha yako, mpe nafasi kwenye maisha yako. Anawapenda wale wampendao, anawapenda wale wampendao. Jitahidi kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwenye Yakobo, wanamwamini Mungu watenda vyema, lakini mashetani wanamwamini Mungu na kutetemeka. Acha kumzoea Mungu. Mungu hazoeleki, matendo yake yanatisha kama nini. Kwa maana jana, leo na hata milele. Anatazama nchi inatetemeka, aigusa mlima inatoa moshi. Ni nani anaweza kusimama mbele zake na kustahimili ghadhabu yake? Kwa kweli Mungu mweza wa yote, yeye ni Mungu ana nguvu nyingi. Katika mkono wake wa kuume anatenda makuu. Yeye ni Baba, yeye ni Baba, yeye ni Baba, yeye ni Baba.
Yes. Amen. Amina.
Kwa asiyekuwa na baba, Mungu muone kuwa ni baba kwako.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa asiyekuwa na mtetezi, Mungu muone kuwa ni mtetezi kwako. Kwa asiyekuwa na njia, muone Mungu ni njia kwako. Kwa asiyekuwa na wewe ambaye ni dhaifu, ni mgonjwa, muone Mungu kwamba kwako ni mponyaji, Jehova Rafa.
Yes, amen.
Yeye atakuwa vile utakavyotaka wewe.
Amina.
Usimuone Mungu ni wa kawaida tu.
Kabisa.
Ninatamani siku moja ufike viwango kama vya kwangu,
Amina.
vya kutenda mambo makubwa halafu ujitangaze, vya kujua vitu vingi halafu ujitangaze.
Amen. Amina. Amen.
Yaani usitafute utukufu wa wanadamu, unamtafuta Mungu mwenyewe.
Yes. Amen.
Utukufu unakuwa ni wa Mungu, wala tugusi utukufu wake.
Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua yeye Mungu anasema hata walioko ndani ya bahari, hata walioliwa na samaki watatoka huko.
Yes.
Yeyote aliyeshikiliwa kuzimu watatoka huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata unywele hautapotea. Ninajua Mungu anafanya hizo kazi kwa kupitia mkono wa mtu wa Mungu Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini siwezi nikajitukuza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu heshima na utukufu ni vyake yeye.
Amen. Amen.
Ninajua ni neema Mungu amenipa.
Yes.
Kati ya neema kubwa ni neema ndogo sana Mungu amenipa.
Amina.
Kati ya watu wengi Mungu amenichagua. Kwa lazima nitendee haki hiyo neema.
Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kujua vitu vingi halafu ninakaa kama sijui.
Yes.
Yesu alikuwa ni Mungu 100% na alikuwa na uwezo mwingi, lakini kwenye kipindi alisikia njaa, akaenda kwenye mtini, akatafuta chakula akakosa.
Ndiyo. Yes. Yes. Ndiyo.
Lakini kwenye kipindi alikutana na vipande vichache vya mikate na visamaki viwili, akavizidisha wakawa wanaume 5,000 bila wanawake na watoto kuhesabu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata shetani alipomfuata alimwambia, kama kweli ni mwana wa Mungu, geuza mawe mkate. Sio kana kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kugeuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila angegeuza ingeonekana amemtii shetani.
Yes.
Halo? Kwa hiyo lazima tumpe Mungu nafasi ya kwanza.
Amen. Amina.
Tumpe Mungu nafasi ya kwanza.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Mtu mmoja apige kelele. Mtu mmoja apige kelele. Haleluya. Msomaji, nisome kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 10. Waefeso,
Waefeso sura ya 4 mstari wa 10.
karibu.
Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana
Yeye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana. Ehe.
kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote vyote.
Ehe. Ili avijaze vitu. Huyo ni Yesu, alishuka afu akapaa juu tena.
Yes.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Ufunuo sura ya 5 anzia mstari wa kwanza.
Amina. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi
Ehe. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu, yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, kitabu kilichoandikwa ndani Na nje.
kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma Na nyuma, kimetiwa muhuri
Ehe. Kimetiwa muhuri Ehe.
saba. Nikaona malaika mwenye nguvu
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu.
akihubiri kwa sauti kuu, kuu, Ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake?
Ehe. Ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri yake?
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kufungua hicho kitabu wala kukitazama.
Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Na mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye
Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda, apate kufungua kile kitabu na zile mihuri zake saba.
shina la Daudi, yeye ameshinda, apate kufungua kile kitabu na zile muhuri zake Yes.
Ehe.
Nikaona katikati ya kile kiti
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wenye uhai wanne mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba ambazo ni roho saba za Mungu.
cha enzi na wale wenye uhai na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba mwenye pembe saba na macho saba ambazo ni roho saba
Unajua hapo ukisikia pembe saba, macho saba, sisi sote tunajua Mungu ana roho moja, si ndio hivyo?
Yes.
Lakini Mungu ana roho saba, sio mimi nimesema, Biblia imesema.
Amen.
Lakini ukianzisha hiyo injili kusema kutangaza duniani Mungu ana roho saba, utasikia imani potofu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Endelea kusoma.
Zilizotumwa katika dunia
Zilizotumwa ni roho saba zimetumwa katika dunia yote.
yote.
Sasa kwako mabara yapo mangapi?
Saba.
Mabara yapo mangapi?
Saba.
Saba. Kwa hiyo kila bara moja roho
moja.
Halo.
Amen.
Kwa kila mtu atatoa hesabu yake.
Yes.
Tujitahidi sana kutenda haki.
Amen.
Ili taifa lile ambalo Mungu ni Mungu wao.
Yes.
Ili taifa ambalo Mungu ni msaada wao.
Kabisa.
Ili taifa lile ambalo Mungu ni mtetezi wao.
Amen.
Sisi tuweke tumaini letu kwa Mungu.
Amina.
Tuweke tumaini letu kwa Mungu.
Amen.
Ni kweli unakutana na changamoto, mpe Mungu nafasi.
Yes.
Usimwambie Mungu ukubwa wa changamoto, ila changamoto ndio iambie ukubwa wa Mungu.
Ndio. Amina.
Narudia tena, usimwambie Mungu ukubwa wa changamoto, ila changamoto iambie ukubwa wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Halo.
Amen.
Endelea.
Yes, akaja akitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake, yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 20 wakaanguka mbele za mwana kondoo.
Hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka. Yaani kuna kitu Mungu anasubiri ukishike. Ukishakishika na kukibeba, watu wote watapiga magoti.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Matajiri wanajua.
Yes.
Ukiwa na pesa, ukiwa na pesa ukipita sehemu yoyote, heshima.
Ndio. Yes.
Lakini ukiwa huna pesa, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Ukiwa na pesa hata ukiingia kwenye daladala utasikia bosi kaa.
Yes.
Lakini hauna pesa, utashika bomba mpaka gari lifike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wangu akupe hela.
Amina Baba.
Mungu tupe hela.
Amen.
Hii dunia inahitaji watu ambao wanahitaji watu waone hivi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Endelea kusoma.
Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya
Nao waimba wimbo mpya.
wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kufungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme
Wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kufungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme wako na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nini?
kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya Ya nchi.
Ndio hiyo pointi nilikuwa naitaka. Uulize mwenzako, wewe unamiliki au unamilikiwa?
Wewe unamiliki au unamilikiwa?
Anakwambiaje?
Anamiliki.
Muulize, unamiliki nini?
Unamiliki nini?
Amekwambiaje?
Najua anachomiliki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.